Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Michezo mikubwa miwili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi Machi. Basi fahamu mchezo wa kwanza ni mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumaa, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba kutokea nchini Tanzania wakienda kupepetuana na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, mchezo wa mkondo wa kwanza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo wa pili unatarajiwa kuchezwa siku inayofuatia, siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi March 2024, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Masandawana ama Mamelodi Sundowns kutokea pale katika nchi ya Afrika ya Kusini. Ni miongoni mwa michezo ambayo kwa sasa inazungumzwa kwa ukubwa sana barani Afrika kutokana na viwango ambavyo vilabu hivi wanavyo na ubora ambao na quality ambao wanao Simba, Yanga, Mamelodi na Al Ahly. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro kwa upande wake aliweza kutoa kauli ya uzalendo, ambapo kauli hii imeweza kwenda viral zaidi na kuweza kutafsiriwa negative na wapinzani ambao wanakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo kauli hii inasema kwamba marufuku kuvaa jezi ya Mamelodi na Al Ahly wakati wa mechi ya Simba na Al Ahly Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo kwa upande mwingine Waziri Ndumbaro aliweza kusema hivi: ukija uwanja wa Taifa ukiwa umevaa jezi ya Mamelodi Sundowns lazima utuonyeshe pasipoti ya Afrika Kusini, na ukiwa na jezi ya Al Ahly utuonyeshe pasipoti ya Misri. Nje na hapo ukifanya fujo polisi watakuchukua ukapumzike kidogo, utatoka baada ya mechi. Hayo ni maneno ambayo Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Damas Ndumbaro aliweza kuyaongelea kuelekea katika michezo hii akiwa anafanya miongoni mwa hamasa. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo kupitia serikali ya Tanzania kupitia msemaji mkuu Mobhare Matinyi ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kauli ambayo kwa upande mwingine imekuwa tata kupelekea mpaka maafisa usalama wa CAF kuweza kuichunguza kauli hiyo na kutaka TFF waweze kutolea ufafanuzi, na hatimaye TFF waliweza kutoa ufafanuzi kusema kwamba mechi zote zitachezwa kwa taratibu ni ya CAF, kwa hiyo hamna mambo sijui ya kuingia kwa passport wala nini, kwa kila mchezaji ataingia anavyojisikia yeye na mashabiki ataingia uwanjani anavyojisikia. Sasa kupitia msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi ametoa ufafanuzi kuhusu kauli ya waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro kwamba shabiki atakaye kwenda uwanjani kutazama mechi ya kimataifa za Simba na Yanga anapaswa kuvaa jezi za Simba au Yanga. Kinyume na hapo atalazimika kuwa na passport ya nchi ambayo klabu anayoishangilia inatokea, au vinginevyo hatoruhusiwa kuingia uwanjani. Sasa msemaji mkuu katika ufafanuzi wake leo amesema waziri alikuwa anahamasisha tu uzalendo wa timu na hakumaanisha kuwa kweli watu watazuiliwa kuingia uwanjani kisha kisa passports. Tunanukuu maneno ya msemaji wa serikali Matinyi, anasema hivi: alichokizungumza Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro alikuwa anahamasisha uzalendo wa timu zetu katika lugha zetu za michezo. Waandishi wa michezo tunafahamu, mimi niliwahi kuwa wakati fulani mwandishi wa michezo na niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari michezo TASWA. Sisi tukizungumza 80 ni utani, 20 tunazungumza vitu vimekaa vimenyooka. Ukizungumza habari zinazohusisha Simba na Yanga ukang'ang'ana kuzungumza kitu kama kilichoandikwa mahali fulani hivi, inafika mahali unawachosha watu. Hizi ni timu zinazopenda utani na ni timu zinazopokea ujumbe wakati mwingine kwa lugha rahisi. Si kweli kwamba Mheshimiwa Waziri alimaanisha pale itakaguliwa pasipoti. Anayekuja na pasipoti halali na isiyo halali ni idara ya uhamiaji. Hakusema idara ya uhamiaji itaenda uwanjani pale. Kwa hiyo katika ushabiki huo huo wa mpira watu walifanya jambo hili la mzaa, wamelikuza mpaka Mamelodi wamesikia, wameingia uoga na wameandikiwa na TFF. Lakini mimi ni wasi wa Tanzania tu wazalendo, na tutarajie Mamelodi watafungwa na Al Ahly nao watafungwa magoli ya kutosha.
Huyo ni msemaji wa serikali Matanyi akithibitisha kwamba kile ambacho kiliongelewa na Waziri Damas Ndumbaro kilikuwa utani na si kumaanisha kama ambavyo watu wengi wameweza kutafsiri. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho serikali imeweza kutolea ufafanuzi. Nini maoni, nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.